Kwanza sisi hatukutengeneza kuongeza miaka yetu kwa terms zetu mbili zenye tumefanya. Hapana, sisi tulikuwa tayari kufanya uchaguzi mu 2016. Ni wapinzani ndio walisema kama mambo yote hayakuwa tayari, tumepaswa kufanya mazungumzo juu ya kuangalia gisi ya kutia vitu barabara mbele ya kwenda kwenye uchaguzi huo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kitu ya kwanza nimpenda kuonesha. Ya pili, Bwana Tshisekedi iwe kubadilisha mkatiba, iwe kusema kama ni juu kuna vita ndio kwa maana hakutakuwa election, yote yanakuwa mambo moja tu. Amechukua kweli hamu ya madaraka na hapendi tena kutoka madarakani. Kwa hiyo yeye anakuwa shida ya nchi, anakuwa shida na kwa hakika raia itamshughulikia.
Na amesema hayuko tayari kwa mazungumzo kwa sasa na wale ambao wamewaita wasaliti wa nchi kama nyinyi, kwa sababu amesema kwamba mmeungana na Rwanda kwa ajili ya kuendesha vita huko mashariki mwa Kongo. Ni kwa njia ipi mnadhani amani inaweza kurudi pasina na mazungumzo?
No, kwanza sisi hatukuungana na nchi yoyote ile, ni yeye mwenye kuwa na madaraka ndio mwenye ameungana na nchi mbalimbali na miungano yote hiyo haikuleta amani katika nchi. Kwa hiyo inaonyesha wazi wazi kama ni Wakongomani ndio wataweza kuleta amani katika nchi yao. Mheshimiwa Rais mstaafu Kabila alipofika, nchi ilikuwa na hizo hizo shida zinakuwa leo. Kulikuwa vita, nchi ilikuwa yenye kugawanya, na ni kwa mazungumzo alileta amani na akaunganisha tena nchi. Sisi kundi letu la Sauvons la RDC na waonesha kama inakuwa na viongozi wapya leo, na tuko tunaenda mbele tukitia oda mambo yote. Sisi tuko kundi la siasa, wapinzani wa siasa, tuko wapinzani wa masilaha.
Ni ipi hatma ya Joseph Kabila baada ya kuhukumiwa adhabu ya kifo na kuwekewa vikwazo hivi karibuni na Marekani?
Yote iwe kuhukumiwa, iwe vikwazo hivyo vya kutoka Marekani, inaonyesha wazi wazi kama ndio njia yenye Bwana Felix amechagua juu ya kumalizana na rais mstaafu, juu rais mstaafu asimpinge kwa hii mipango yenye anakuwa nayo ya kubadilisha mkatiba wa nchi na ya kubakia kwenye madaraka milele na milele.